Shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Picha mnayomuona anaitwa Isaya Kulwa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye alipatwa na madhila ya kuangukiwa na kifusi na miguu yake ikawa imeumia, akawa ameumia tumboni na sehemu mbalimbali za mwili. Kiukweli alikuwa hajiwezi, alikuwa na hali mbaya sana, na alikimbizwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Alipofika hospitali akawa amewekewa mipira mingi mwilini, akawa amewekewa mipira ya hewa, akawa amewekewa kwa sababu alikuwa kuhema ilikuwa ni hali ngumu, lakini kwenye kibofu cha mkojo kulikuwa kuna shida na matundu ya figo yalikuwa kuna shida, hivyo akawa amewekewa mipira mingi, akawa amewekwa ICU. Kiukweli hali yake ilikuwa ni ya kutisha sana, alikuwa ni hali ya kuogopesha, alikuwa ni hali ya kutisha. Lakini alifika hospitalini, Apostle Rose mtumishi wa Mungu akaenda kwa ajili ya kwenda kumfanyia maombi na maombezi, na alipofika hospitalini alikuta hali ile na akashtuka kwamba hali hii kiukweli ni ngumu sana, mtu yuko ICU hajiwezi, amewekewa mipira kila mahali, hali ilikuwa ni mbaya sana. Lakini ashukuriwe Mungu wetu, kwani mtumishi wa Mungu Apostle Rose akamwekea mkono kwa imani, akamwombea mtumishi yule apate afya. Pale baada ya Apostle Rose kufika tu na kufanya maombi, kijana alitoka salama na sasa hivi ni mzima. Mungu amemponya na amemsaidia, amemuondoa katika shimo la mauti, amempa nguvu, na hapa anamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo Mungu amemfanyia mambo ya ajabu na makubwa sana kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu na Apostle Rose. Hakika heshima na utukufu na adhama zarudishwa kwa Bwana ambaye ametenda hivi.